Irabu tatu tu, BBD, yani Big Brain Defender. Yes, yupo sana katika timu ya wananchi, yupo kwa ajili ya kuwapa furaha wananchi wote. Miaka mingapi amesaini DICKSON JOB? Ni kweli kulikuwa na maneno mengi sana yaliyozungumzwa. Ni kweli alitakiwa kwenda sehemu fulani, sehemu fulani. Tunazungumza naye hapa na mara baada ya kusinya tu, yani kusaini Young Africans akiwa tena nazungumza naye hapa, ni kualike kuanzia sasa mpaka tamati. Lakini kama bado hujawa mwanafamilia wa Yanga TV, kwa maana ya kusubscribe, fanya hivyo hivi sasa ili uwe unapata habari zote rasmi za klabu ya Yanga, ili unapata utamu na uhondo wa mahojiano lokuki kama haya ya kwangu mimi na DICKSON JOB. Frank Mpelumbe yupo nyuma ya kamera. Kamanda, vipi?
Vipi kama kama kawa.
Hongera sana, karibu sana Young Africans kwa mara nyingine.
Asante sana. Nashukuru sana.
Niambie Diki, unapata hisia gani? Unajisikiaje kuongeza mkataba katika klabu hii ya Yanga ambayo umeitumikia kwa takriban miaka miwili?
Ni furaha kubwa. Kwa nini ni furaha kubwa? Kwa sababu Yanga ni klabu kubwa Afrika, pia ni timu kubwa nchini kwetu. Kwa mimi kama kijana ambaye nina ndoto za kufika mbali pia, kwa kuweza kuaminiwa na klabu kubwa kama hii ni kitu kikubwa kwangu na ni historia kubwa katika maisha yangu. Kwa kikubwa ni mimi kufocus na kuangalia katika mkataba wangu mpya nitakwenda kuuanza, kuweza kuutumikia vizuri kama ule ambao unaenda mwishoni katika msimu huu. Kwa kikubwa ni kujipanga vizuri na kuweza kufanya vizuri katika misimu hiyo miwili ambayo nimeongeza. Kwa upande wangu nitajiandaa vizuri, nitajipanga vizuri kufanya vizuri zaidi ya vile ambavyo nilifanya mara ya kwanza. Kwa kikubwa naomba support yao, wana Yanga, wananchi wanipokee tena kwa mikono yao miwili kijana wao, naamini nitawafurahisha zaidi ya misimu iliyopita.
Inshallah, bila shaka umesema kabisa hapo mwenyewe ni misimu miwili. Ilikuia namna gani kukubali kuweka misimu miwili na namna ambavyo mlikuwa mkizungumza? Kwa nini Dickson sio miaka 5? Kwa nini sio miaka 10? Pengine wananchi walitamani kumuona BBD, Big Brain Defender, akiwa muda mrefu sana kwa wananchi.
Yeah, kila kitu ni mipango. Kwa hiyo wao kuna future wameiona kwangu, lakini mimi pia kuna future ambayo nimeiona zaidi. Kwa hiyo kikubwa ni kuangalia kwanza katika misimu hii miwili, nipambane niweze kufanya vizuri na tupate mafanikio pamoja kati yangu mimi na timu yetu pia. Lakini naamini kupitia timu hii naweza kufika mbali zaidi, na ndio maana pia nikaweza kuchagua miaka miwili kwa sababu naweza kufanya makubwa, nikaisaidia timu yangu kufanya makubwa, lakini naweza nikapata njia ya kuelekea huko napohitaji ili kutimiza ndoto zangu pia.
Sawa sawa. Plan ya kwako wewe ikoje? Unajua klabu ina malengo makubwa ambayo kila siku viongozi wanazungumza, lakini pia mchezaji anakuwa na malengo ambayo yanaambatana na klabu, lakini pia anakuwa na malengo yake binafsi. Kwenye mkataba wako huu mpya Diki, una malengo gani?
Kikubwa kwanza ni kuifikisha klabu pale ambapo wananchi wanategemea au wanaamini timu yao inaweza kufika. Kwa nini? Kwamba lazima tufanye vizuri katika ligi yetu, lakini pia tufanye vizuri katika mashindano ya kimataifa. Naamini hayo ni mafanikio makubwa katika klabu ambayo yapo na kila mtu anategemea kutoka kwetu sisi, hasa wachezaji tunapoenda kuipambania nembo ya Yanga. Kwa mimi kama mchezaji niko tayari kwa 100% kuipambania timu, kuweza kufanya vizuri ndani na nje ya nchi ili kuweza kutimiza malengo ya klabu. Lakini mimi pia kama mchezaji na malengo yangu binafsi ambayo katika kila msimu wanajiwekea. Kwa hiyo naamini ili kukamilisha ndoto zangu na malengo yangu lazima pia niweze kufanya vizuri katika klabu yangu na kutimiza malengo yao, kwa sababu napofanya vizuri katika klabu naamini kwamba hata mimi pia napata njia ya kuonekana ndani na nje ya nchi yangu pia.
Sawa. Mwananchi huyu ni DICKSON JOB, naendelea kuzungumza naye hapa. Nilikuarifu hapo awali kwamba nina maswali mengi ya kumuuliza, ikiwemo ni kweli baadhi ya vilabu vilifika kwa DICKSON JOB, kama si kwake, kwa meneja wake, kuomba huduma yake, wakiwa wanajua kwamba mkataba wake unaelekea ukingoni na Young Africans. Nieleze hili DICKSON JOB, kuna ukweli wowote hapa?
Kwa upande wangu mi sio muongo, sifahamu chochote kwa sababu sio kazi yangu au sio taaluma yangu kuongelea mambo ya nje. Mimi kazi yangu ni uwanjani, lakini na management yangu ambayo inanisimamia katika masuala yangu ya nje. Kwa sijaweza kupewa hiyo taarifa, lakini sijui, ila nachoamini wao ndo wanatambua uongozi wangu kwamba kama walikutana na watu au hawakutana na watu, lakini wao ndo wenye kutambua. Lakini mimi kwanza nilikuwa katika kutimiza majukumu yangu, lakini hayo mengine ningeweza kuletewa au kuambiwa pale ambapo ningekuwa nimemaliza mkataba, basi ningeweza kupewa hizo taarifa, lakini mpaka sasa hivi sijapewa taarifa yoyote.
Sawa.
Zilikuwepo message nyingi sana katika mitandao ya kijamii, ulikuwa unazisoma na tetesi, kwa sababu soka ni mchezo ambao unaendeshwa pia kwa tetesi. Yaani zikifika nyakati za usajili, basi utaona tetesi nyingi sana. Vilitajwa vilabu vingi sana ikiwemo Simba wakiwa wanakuhitaji. Wewe unatumia Instagram, unatumia mitandao ya kijamii, ulikuwa ukiona?
Mimi sio mfuatiliaji sana vitu kama hivyo, kwa sababu unajua ukishakuwa mtu wa kufuatilia sana mambo hayo, kuna mambo ya kuumiza na mambo ya kufurahisha. Kwa hiyo huwaga mara nyingi sifuatilii au sizingatii, hasa inapofika katika kipindi kama hicho. Unajua vipo vingi ambavyo nimejifunza. Kuna wachezaji wengi pia huwaga wanapotea katika njia zao, hasa kufuatilia katika vitu vya mtandao, lakini kwa upande wangu si vipi nafasi kubwa, kwa sababu sio kazi yangu. Lakini pale mara moja moja huwaga napenda labda nikiingia Instagram mara nyingi naangalia vichekesho na vitu vingine vidogo vidogo vya hapa na pale vya kufurahisha. Lakini kwenye mambo hayo ya sijui huku mara huku, hapana, sio mfuatiliaji sana.
Zinapofika nyakati za mwisho wa mkataba, mchezaji unajua kabisa nakwenda kumaliza mkataba wangu, pengine labda timu haijaniita, nitataka kufahamu hapa kipindi mkataba wako unaelekea ukingoni, uliitwa na timu ama ulikuwa katika hali gani?
Hilo ni swala la kawaida kwamba kama timu inahitaji kuongeza mkataba au inahitaji kuendelea kukutumia, ina maana inapokaribia kumaliza mkataba basi watawasiliana na uongozi. Kwenye swala hilo uongozi wangu sio klabu, uliniita na ukanipa hiyo taarifa kwamba ulikutana na uongozi wa timu na wakapewa hiyo taarifa kwamba wanahitaji kuniongezea mkataba.
Uongozi wako.
Lakini mimi sikuwa mfuatiliaji zaidi kwa sababu tayari ilishafika katika uongozi wangu. Kwa hiyo niliamini katika kila stage, katika kila step basi watakuwa wanawasiliana na uongozi wangu.
Na kulikuwa na raha unaipata ukisikia bwana, kweli mambo yanaelekea kumalizika, lakini viongozi wangu wanazungumza na viongozi, kama unavyosema ulikuwa unaamini kila kitu kinakwenda vizuri, una imani fulani hivi ambayo pengine inaleta faraja. Niambie, ulikuwa na raha, ulikuwa na raha yoyote unaipata ama ulikuwa na stress sasa ndo hivyo tena?
Furaha lazima ije kwa sababu kwamba nikaamini kwamba ina maana kile nilichokifanya au kile nilichokuwa nakitoa kwa ajili ya klabu yangu basi wamekipokea kwa mikono miwili na wamekiheshimu.
Mashallah.
Unajua mpaka watu wanafikiria kuongeza mkataba au watu wanakufikiria kwa miaka miwili mingine au zaidi, basi ina maana kuna jambo ambalo umelifanya ambalo wamelipokea kwa mikono miwili na wamekubaliana na kile ambacho umeweza kukitoa ndani katika mkataba wako ambao unaenda kuishi. Kwa hiyo ilikuwa ni furaha kwangu na nikaamini kwamba okay, kwamba napewa ina maana naenda kupewa chance nyingine. Kwa hiyo lazima nipambanie kwa 100% na niweze kufanya vizuri zaidi ya vile ili niweze kujitengenezea mazingira mazuri zaidi, iwe kwa nje au ndani pia ya nchi yangu.
Nakushukuru Diki. Nikukumbushe zamani tulikuwa tukisoma methali, tulikuwa tukisoma misemo ya wahenga pia, walikuwa wakisema oh, nabii hakubaliki kwao. Siku hizi imekuwa tofauti kabisa, anakubalika nabii kwao na wanamuenzi vizuri sana. Na kuzungumzia wewe DICKSON JOB, mchezaji mzawa Mtanzania ambaye ana wafuasi pia, ana mashabiki wengi kule katika mitandao ya kijamii, lakini hata kile ambacho anakifanya uwanjani watu wanakienzi, wanakipenda. Bila shaka mashabiki wa Yanga watakuwa na furaha. Una lipi la kuongea na hawa wananchi ambao wanaimba kila siku, wanapiga makofi kila ambapo unafanya vizuri na wanakusapoti kwa namna kubwa ukiwa unawatazama pale?
Kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwao kwa sababu sio kitu kidogo kuweza kutupa support vijana wao. Ni kitu kikubwa, lakini kwa upande wangu niweze kuahidi katika huu mkataba wangu mpya ambao unaenda kuingia, ambao utaanza katika msimu unaokuja. Kikubwa nitapambana kwa 100% kama ilivyokuwa mwanzo, na nitajitolea kuipambania klabu yangu ili kuweza kuifikisha pale ambapo nyie mnaamini kwamba klabu yetu tunaweza kuifikisha, iwe ndani na iwe nje ya nchi. Lakini niwaombe pia kwamba msichoke kutusupport vijana wenu, hata inapotokea tunaanguka basi muweze kutusupport na kutuinua tena kuendelea kupambana. Unajua sisi ni wachezaji, kuna muda lazima tutaanguka, lakini kuna muda tutasimama ili kuweza kupambana kwa 100%. Kwa kikubwa nawaomba muendelee kutusupport, na mimi kijana wenu muendelee kunisupport na mnipokee kwa mikono miwili. Naamini na nina uhakika nitafanya vizuri ya vile nilivyofanya katika misimu iliyopita.
Inshallah. Diki, bila shaka kibunda kimeongezeka, eh? Kibunda kipo?
Mashallah.
Umechukua muda gani ku negotiate, kuzungumza tu meneja anapokufuata anakuambia bwana wamesema hivi, wamesema hivi, hivi hivi. Imechukua muda gani kufanya haya makubaliano, kumsikiliza meneja, kusikiliza pia uongozi wa Yanga?
Unajua hii ni biashara.
Kwa hiyo ni kitu ambacho na biashara ya pesa nyingi unajua. Kwa hiyo sio kitu kwamba cha kusema
Bwana, pesa nyingi. Hapo hapo kuna pesa nyingi ukazie hapo. Ngoja niandike hapa, Yanga ina pesa nyingi. Si ndio?
Pesa nyingi biashara.
Huwezi kuwa mchezaji mzuri afu unalipwa kidogo bwana. Vipi Dusko, ulipe Dusko?
Kwa hiyo ni kitu ambacho kimechukua muda mrefu kidogo. Sio kitu cha kusema siku mbili, si siku tatu, hapana. Kitu ambacho kimechukua muda mrefu, japokuwa sio mimi ambaye nilikuwa natumika sana kwenye mazungumzo. Kwa sababu mimi kila kitu changu uongozi wangu nilishawaambia kwamba bwana mimi nataka hivi na hivi, kwa ni jukumu lao wao sasa kuendelea kusimamia na kufikia pale ambapo mimi napahitaji. Kwa hiyo wao kama uongozi wangu waliongea nao, lakini walichukua muda mrefu mpaka kukubaliana. Na mpaka leo hii naongeza mkataba basi kwamba kila kitu walikubaliana kile ambacho mimi nahitaji na wametimiza vile ambavyo mimi nahitaji.
Mashallah. Uongozi wa Yanga ni uongozi wa aina gani? Unaongozwa na President Engineer Hersi Said, kwa maana amekuwa kidete na mstari wa mbele pia kuhakikisha wananchi wanapata furaha kwa wakati wote, na miongoni mwa furaha za wananchi ni wewe kamanda BBD, Big Brain Defender, DICKSON JOB mwenye kibunda, so Dusko sasa hivi. Nieleze kuhusu uongozi wa klabu ya Young Africans.
Na uongozi kwangu mimi naona ni uongozi imara na uongozi bora. Kwa nini nasema uongozi imara na uongozi bora? Toka nimeingia Yanga ni timu ambayo tumefanya vizuri. Kwa nini tumefanya vizuri? Tulipambana tukapata matokeo mazuri na tukaweza kuchukua ubingwa. Na huu tena mwaka wa pili timu yetu ipo katika mstari mzuri ambao tunaendelea nao katika msimu huu. Kwa hapa mpaka nilipotokea mpaka nilipofikia, kwangu mimi nimeona uongozi ni mzuri na imara, na umekuwa uongozi ambao unatusupport katika kila njia. Kila tunapoanguka wamekuwa watu ambao hawatuachi, wamekuwa watu wa karibu kwetu kwa sababu ni wachezaji wao na wamekuwa watu wa kutupa moyo wakati wote. Kwa viko vingi ambavyo wanatusapoti na wanavifanya kwa ajili yetu ili tuweze kufika tu pale ambapo wananchi wanahitaji timu yao ifike. Na pia sisi wachezaji tunahitaji ndoto zetu tuzitimize. Wamekuwa watu wa karibu sana kwetu. Wamekuwa watu ambao hata ukitokea unapata changamoto moja mbili tatu unaweza ukawatafuta viongozi ukapata ushauri hapa na pale. Ni vitu ambavyo vizuri pia. Kwa mimi kwa upande wangu naona ni uongozi bora na imara pia.
Sawa, mimi nikushukuru sana, lakini nikuambie mwananchi kwa kuwa DICKSON JOB yupo sana, yupo sana, basi nakualika tena uweze kusikiliza ama kufuatilia mahojiano yetu kwa maana ya episode ya pili. Hii ilikuwa ni episode ya kwanza tukizungumzia mkataba wa DICKSON JOB. Sisi tunadhaminiwa na kampuni kubwa kabisa ya Haya, kampuni ya kimataifa ambayo ina uzoefu wa zaidi ya miaka 15 katika kuuza vifaa vya kielektroniki duniani. Na kama haitoshi, Club Young Africans inadhaminiwa na mdhamini mkuu. Iandike vizuri hiyo, leo natembea na peni hapa. Inadhaminiwa na mdhamini mkuu wa klabu ya Young Africans, SportPesa. Huyu anahakikisha kwamba unapata kibunda punde tu pale baada ya kuweza kubashiri vizuri. Wewe kazi yako ni kutumia akili kubashiri vizuri. Kinachofuata uachie SportPesa. Mfuko wako lazima ujae kwa kile ambacho umekiweka kwenye mkeka wako wa SportPesa. Odds za maana za uhakika zinapatikana kwao, lakini na ushauri wangu kwako ni kwamba uweze kutumia na kunywa vinywaji vya afya, kwa maana maji ya afya na Jembe Energy. Hii inatufanya sisi tuwe na sauti nzuri yenye mamlaka pale tunapozungumza, inatupa nguvu. Lakini maji masafi, wanasema maji yanakupa afya na uhai, na maji ya afya ndio yenye afya sasa. Lakini kama bado hujasubscribe Yanga TV, fanya hivyo mtu wangu, utakuwa unapitwa na vitu vingi sana kama hujafanya hivyo. Ushauri mwingine kwako, uweze kulipia Yanga App, maana kwenye Yanga App kumetarada, kuna mambo mazuri kweli kweli mwananchi. Fanya hivyo ili uwe wa kwanza na uwe unapata habari nzuri. Usisome some tu wacha nini? Yale wacha nini achana nayo. Fata ya watu wa Yanga ambao yanapatikana katika platform zote za Yanga, hususan Yanga App. Kule kuna madini mengi sana. Naitwa Alwatan Abdulaziz, anaitwa Frank Mperumbe akiwa nyuma ya kamera.